Thank you very much, Kelvin Nyakuni. Yes, we take off with the WRC Safari Rally. Remember, the championship is slated to rev off from the 21st of March to the 23rd of March in Kenya. It's the third leg of the World Rally Championships. And the clerk, of course, that is George Mwangi, says they are doing everything to make sure that the fans and the drivers are entertained in the 4-day event.
Asante sana. Tumejitayarisha vilivyo na naweza kuhakikishia kuwa tuko tayari. Hata wakitaka kuja kesho kukimbia wanaweza kuja. Barabara tumeziandaa, tumetengeza, na hii wiki iliyopita tulikuwa na stage commanders na safety officers walikuwa naangalia mambo ya safety. Unajua kuna app tunaita Eventos ambao tunaweka all the resources that we require in the stages. Walikuwa hapa wakifanya hiyo shughuli na watamaliza in the next 2 days. Kwa hivyo unaweza sema kwa matayarisho tuko tayari. Yes.
Ukizungumzia hilo, kilomita ngapi ambazo hawa madereva wanatarajiwa kuendesha magari hadi siku ya mwisho?
Kwa jumla itakuwa 1403, lakini ile competitive itakuwa 384 ambao kwa sasa by the time tunafanya safari itakuwa ndio mkondo ule mrefu zaidi, kwa sababu Monaco ile imeisha juzi, walikimbia kilomita 300 competitive. Sweden inaofuatia mwezi ujao itakuwa 333. Kwa hivyo yetu ndio itakuwa mrefu, na hili pia lilikuwa ombi la madereva wale international drivers, walikuwa wanasema, unajua kwa ile series za WRC kuna ile wanaita iconic events. Iconic ni kama Monte Carlo, Safari na Finland. Walikuwa naomba ziwe ni za kipekee, zina uniqueness kwa kizungu, na kwa hivyo safari itakuwa mrefu, na pia hiyo stage mpya ya Camp Moran najua itawa.